Kilicho hai kina tabia zake, dhambi ina tabia zake. Tuangalie tabia mbalimbali za dhambi. Tabia ya kwanza ya dhambi, dhambi inavizia, dhambi inamuotea mtu. Sio kitu kinakuja kwa taarifa, inakunyemelea, inakusogelea bila wewe kujua. Ikiona unataka kuishtukia, inabadilisha namna ya kuja, lakini inakuweka kwenye target. Dhambi inakuotea. Dhambi ina tabia ya kumvizia mtu. Haiwezi kuja live, yani usije ukafikiri kwamba itakuja, yani hii hapo unajua sasa hii ni dhambi. Huwezi kufanya. Inakuja ikiwa imevaa sura nzuri, kama sio dhambi vile, lakini kumbe ndio yenyewe inakuja, inakunyemelea, inakuja. Dhambi inavizia. Ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, Mungu anamwambia Kaini, dhambi inafanya nini?
Inakuotea.
Inakuotea. Dhambi inakuvizia. Mungu anataka kumfungua Kaini macho kwamba mwanangu, kinachotembea nyuma yako sio tu mdogo wako Habili, kuna mwingine wa ziada ambaye anakufuatilia. Hapo usije ukafikiri mko wawili, mko watatu. Mungu anamwambia Kaini, kuna mwizi yuko hapa anakuja, angalia, kuna mtu anakuvizia. Dhambi ina tabia ya kumwotea mtu, ya kumvizia mtu. Haiji waziwazi, inakuja kwa kunyemelea. Hello?
Hello.
Dhambi inavizia. Dhambi inavizia. Inaviziaje? Kwa sababu inajua uko mlango wa kuingilia. Inavizia kwa sababu inajua uko mlango. Yaani kama nitafika pale kwenye ule mlango nikaingia chap, nimemuweza. Hata tu kwenye biolojia yetu ya kawaida tumejifunza miili yetu ina milango mingapi? Mitano ya ufahamu. Ndio the same doors. Ndio milango hiyo hiyo dhambi inapita. Inavizia mlangoni. Ndio maana Mungu anamwambia Kaini, dhambi iko inakotea mlangoni. Umeelewa? Uko mlango ambao dhambi haiwezi kuja kama hamna mlango. Inajua mlango upo na kuna uwezekano wa kuingia. Ndio maana nakuja inanyemelea, inanyemelea, ikipata nafasi cha. Ndio maana Mungu anatuambia sisi kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27 anasema msimpe ibilisi nafasi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Usimpe ibilisi nafasi. Kwa nini? Ukimpa anaingia, na akiingia anataga mayai, na mayai inatotoa vifaranga vitaonekana nje. Wewe jifikirie wewe tu hapo, umewahi kutotolesha mara ngapi dhambi? Mayai ya dhambi yakatotolewa ndani yako, yani vifaranga chwe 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 chwe. Tumewahi wote. We were once the incubator of sin. Tulitotolesha sisi. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetubadilisha sisi na kutupa uwezo wa kuishinda dhambi.
Amen.
Uko uwezekano wa kuishinda dhambi. Uko uwezekano kabisa, sio wa kubahatisha, wa kushinda dhambi. Tabia namba 2 ya dhambi, inawatamani wanadamu au inamtamani mwanadamu. Tukisema wanadamu unaweza kusema kumbe tuko wote. Tuweke umoja. Inamtamani mwanadamu. Dhambi haiendi kwenye mbuzi wala kwenye ng'ombe wala kwenye miti wala. Dhambi inamtamani nani?
Mwanadamu.
Kwa dhambi ina tamaa. Ni roho, tumeshasema ni nini? Ni roho.
Ni roho.
Hiyo roho ina tamaa, na inayemtamani ni mtu, ni mwanadamu. Dhambi inamtamani mwanadamu. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 utaona Mungu anamwambia inakutamani, inakuonea shauku.
Inakupenda wewe, inavutiwa na mwanadamu. Yaani dhambi ikikaa hivi, yaani ikimuona mtu, sio jamani, inakupenda, inavutiwa, inashawishika na wewe. Yaani wewe ndio mwenye thamani ambayo inapendwa na dhambi. Dhambi inatamani wanadamu. Mungu anamwambia Kaini, dhambi inakutamani. Sisi wote dhambi inafanya nini?
Inatutamani.
Inatutamani sana. Mwangalie mwenzako, mwambie inakutamani sana. Tena kama sisi ambao tumetakaswa na damu ya Yesu, tunavyong'aa, tunavutia, tunapendeza. Nyumba imesafishwa kabisa, imepangiliwa vizuri. Imepakwa rangi safi. Dhambi ikiangalia mate yanadondoka. Jamani, nikimpata yule mama, nikimpata yule mdada, nikimpata yule mkaka, yani siku hizi ndo ameng'aa. Na wewe sasa umejisahau, huko nje si umeng'aa. Yani hakuna mzuri kama mimi. Inakuotea. Inakuotea na inakutamani. Tabia namba 3 ya dhambi. Dhambi inadanganya. Yaani dhambi ikija inaongea na wewe kabisa yani. Inakwambia mwanangu we, hiki ukifanya utaula. Yaani hapa ndio pa kutokea. Hapa yani ukifanya tu hivi umefanikiwa. Yaani ukisaini hii cheki, ukisaini hii barua, ukiungana na sisi kwenye hii kauli, ukasema ndivyo ilivyokuwa, yani umefanikiwa. Dhambi inakufikisha mahali ambapo na wewe unaanza kuamini kwamba unachokisikia ndio ukweli wenyewe. Dhambi ina tabia ya kumdanganya mtu. Waebrania sura ya 3 mstari wa 13. Waebrania sura ya 3 mstari wa 13. Tupasome pale, Pastor Deo nisaidie kusoma haraka haraka. Waebrania sura ya 3 mstari, kama hujafika baba umefika eh? Yes.
Waebrania sura ya 3 mstari wa 13.
Ehe.
Maandiko yanasema, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Angalia Mungu ushauri wake anaotupa sisi. Anatuambia lakini muonyane kila siku. Ndio maana mimi nimesimama hapa asubuhi leo kukusaidia wewe na mimi, tunakumbusha, tunaonyana. Kwa nini? Kwa sababu maonyo yakikosekana, mmoja wetu ambaye hatujui ni nani ana uwezo wa kufanywa mgumu kwa udanganyifu wa nini?
Wa dhambi.
Dhambi inadanganya. Kuna watu wengi ambao hata wewe umekutana nao, uliwashuhudia wakaokoka, wakamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, wakaanza kuonyesha badiliko kabisa la utu mpya ulioumbika ndani yao, lakini baadaye ukashangaa jamaa karudia enzi zake. Nini kimetokea? Kadanganywa, na ule udanganyifu umemrudisha kwenye tabia ya zamani. Dhambi inadanganya. Shetani alimdanganya Kaini kwamba ukimuua Habili sadaka zako zitakubalika. Yaani kwa maana nyingine ukimuua Habili, nani mwingine wa kutoa sadaka zitakazokubaliwa? Utabaki peke yako. Kwa Mungu apende asipende, ni wewe ndio mwenye sadaka. Umeelewa? Jamaa aliambiwa, yani sauti hiyo ndio iliyokuwa inaongea ndani yako kwamba kiua tu, yani ukimpoteza huyu basi you are the only one. Wewe ndio mtu pekee uliyebaki. Nani mwingine atatoa sadaka? Hata kama ni vidhaifu, lakini vinono vitatoka kwa nani? Ule uongo uka make sense, ukampa maana chanya kwenye kichwa chake, akaja, thank you very much.
Satan.
Mdogo wangu Habili, Twende nikutoe out. Twende zetu uwandani. Lakini ashukuriwe Mungu. Moja ya kitu namshangaa Mungu. Mungu anakupenda kwa kiwango cha kukwambia yaliyofichika usiyoyajua kabla hata hujaanguka. Siku moja niwahi kumwambia mke wangu, hakuna mtu anaangukaga pasipo kujua. Kila mtu anakoenda anapajua kabla hajafika. Kwani hata wewe mara ya kwanza ulipozini, ulikuwa hujui kwamba unaenda kuzini? Unaweza kusema alininywesha madawa ya kulevya nikalewa nikakuta ameshamaliza. Mchakato wa hapo mpaka pale ulikuwa unajua kabisa. Na ishara mojawapo ya kwamba wewe umeshadanganyika ni pale utakapoanza kuogopa usionewe na watu. Ndio maana hata Kaini na Habili hawakuaga wazazi wao. Biblia haionyeshi kwamba baba na mama tunaenda zetu uwandani kufanya nini? Hamna. Ila tu alimuiba mdogo wake. Chap. Aliyedanganyika siku zote huwa anatafuta asionekane. Lakini liko jicho la aliye juu ya walio juu anayeona. Jamaa mmoja alimwambia rafiki yake, kwa mfano mtu namkuta eti anazini na mtu alafu anamwambia hakuna anayetuona. Hakumbuki hata mwenzake anayezini naye anamuona. Kwani nyinyi mnaozini hamuonani? Eti hakuna anayetuona. Nyinyi hamuonani? Kwa shahidi tayari yupo hapo hapo. Lakini zaidi ya hapo, Mungu jicho lake halikingwi na bati, halikingwi na ukuta, halikingwi na nyasi, halikingwi na chochote kile. Macho yake yanapenya, yanaona pale mlipokaa, pale mnapofanyia, mlipopapanga, hata kama ni hoteli yenye CCTV kamera. Lakini Mungu ni zaidi ya CCTV. He knows how to see. Kwa tunaonekana. Wewe akikwambia hamna anayetuona, mwambie yupo, ngoja nikwambie anayetuona, angalia juu. Unaona huku juu kuna chochote kimetufunika? I tell you. Dhambi inadanganya. Namba 4, tabia ya dhambi inamfanya mtu kuwa mgumu. Ukisoma kwenye hiyo Waebrania sura ya 3 mstari wa 13 anasemaje? Anasema hivi, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Dhambi inamfanya mtu awe mgumu kugeuka, mgumu kutubu, mgumu kuona kwamba hiyo wanayosema ni kweli, hiki wanachosema ni uongo, kwa sababu uongo, udanganyifu wa dhambi umefanyika halisi, umefanyika kweli kwenye akili zake. Moyo wa mtu unakuwa mgumu sana kusikia sauti ya Mungu, ila unakuwa mwepesi, laini kusikia sauti ya dhambi. So the best preacher to you is a preacher of sin. Ukiwa mtenda dhambi, ukiwa mtu mwenye dhambi, tabia ya dhambi inamfanya mtu kuwa mgumu. Hardcore. Very tough man. You can't change me easily. Unakumbuka alichoambiwa Paulo na nani? Na yule jamaa yule, mfalme yule. Akamwambia, unafikiri kwa maneno yako machache, unaweza unataka? Paulo akamwambia, wala si wewe tu. Yaani ikiwezekana na hao wote waliokuzunguka. Angalia ile akili ya yule jamaa. Yaani anajikaza, yani injili kwa sababu ni uweza uletao wokovu. Ule ushindani kati ya injili na ile nguvu iliyo ndani. Ndio maana unapomshuhudia mtu mnaweza mkaanza kirafiki, ukaona kadiri mnavyoenda, sura tu inavyoenda, unaona kabisa hapa tunakoelekea. Unaambia sasa, naona katiza mahubiri, uko tayari kumkubali Yesu? Alafu anakuambia toka hapa. Nini kimemkasirisha? Ni ushindani kati ya nguvu ya injili ambayo ni uwezo uletao wokovu na nguvu ya dhambi ambayo imo ndani yake ambayo imemfanya kuwa mgumu. Kashakomaa kumngoa, yani mpaka yeye mwenyewe, yani uning'oe mimi? Alafu akikuangalia mtu mwenyewe sasa, Yaani unavyoonekana kwanza uko soft.